CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Kama alivyosema Waziri Mkuu mstaafu Ndugu Lowassa amerudi nyumbani. Kwa hiyo tunaanza kazi ya kujenga taifa letu na kulinda uhuru wetu.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je? Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani. Umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Kama alivyosema Waziri Mkuu mstaafu Ndugu Lowassa amerudi nyumbani. Kwa hiyo tunaanza kazi ya kujenga taifa letu na kulinda uhuru wetu.
Walikuja ofisini kwangu pale wazee wangu wa Kimasai, wakaniambia, bwana mkuu wa mkoa, tumekuja kukuletea ujumbe kutoka kwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Nikamwambia, jamani, ujumbe wapi? Mimi na huyo wapi na wapi? Wakaniambia hapana, sikiliza kijana wetu. Nikamwambia sawa. Wakaniambia mzee amekuja kuomba, anasema amemtafuta Rais Magufuli muda mrefu, lakini hakufanikiwa kupata appointment. Kwa hiyo anakuomba wewe uende ukamuombea appointment, akaonane naye, na anasema naye yuko tayari kurudi nyumbani. Sema alivyohama, alihama kwa sababu ya hasira, sio kwa sababu anaichukia CCM. Anafikiri sasa hasira zake. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii. Najua juzi nimeongea maneno haya mahali fulani, mtu wake mmoja alimwambia anipigie simu. Akaniambia, sasa yule kijana vipi? Mimi nimemtumia ujumbe kwa siri ajili ya hadharani, tena singeasubiri mpaka nirudi iwe mshtuko. Basi kama nimetoa siri hii mapema nisamehe, lakini mimi namuahidi na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, nimekuomba sana, wakati napeleka ujumbe huu nitaomba unisindikize. Rais wetu mnyenyekevu, ni msikivu. Kama amemsamehe Sophia Simba atashindwa kumsamehe Lowassa? Lowassa ambaye gari anayotembelea ni ya Magufuli, walinzi wanaomlinda ni wa Magufuli. Amelala saa ngapi? Amekohoa saa ngapi? Kateleza mara ngapi? Magufuli anajua kule alipo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu wana Arusha, salamu zake hizo nimezikubali na nitazipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na nina uhakika Rais wetu alivyokuwa muungwana, akipata nafasi atampa nafasi, basi naye wakati wake ukifika atapokelewa kama Tanzania wengine.